Nyinyi mna nafasi ya kutushauri sisi, lakini hamwezi kutushauri kama mjasoma. Kwa lazima msome. Duniani kuna jambo, mimi kuna chakula nakipenda sana duniani. Niseme nisiseme? Chakula cha kwanza mimi duniani nakipenda sana. Mimi napenda sana sambusa. Sambusa mnazijua? Sambusa maana yake nini? Mimi naitwa Hamudi Abu Jumaa, aka Mzee wa Sambusa. Sambusa maana yake nini? Pesa. Sawa eh? Sasa Waarabu wana maneno yao wanasema kula tamam awali pesa. Maana kila kitu hakiwezi kwenda bila pesa. Si ndio? Kwa hiyo duniani chakula cha kwanza nini? Pesa. Sasa kama hujasoma hii pesa huwezi kuipata. Kwa lazima usome vizuri, ujipange vizuri ndio upate hii pesa. Sasa nyinyi maisha yenu mtaka yawe mazuri. Mimi sijasoma ukilinganisha na nyinyi sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Nyinyi mnasoma zaidi kwa sababu mnapata muda zaidi. Mzee amesema hapa, nyinyi mnasoma kwa raha. Sisi tumesoma kwa shida. Madarasa mazuri, walimu wazuri. Napongeza sana walimu wenu, wanafanya kazi kubwa sana. Kulea watoto si jambo jepesi. Sasa ujumbe wangu kwenu nini natafuta hapa? Nataka msome, mkisoma maisha yenu yanakuwa mafupi sana. Usiposoma maisha yanakuwa marefu mno, utapata dhiki hujapata kuona. Sisi wakati huo tulikuwa tunaambiwa na wazee wetu, someni mtakuja kujuta. Tunaona wazee hawa wanatuambia nini, sisi tusome tutajuta nini? Lakini sasa hivi tunaona. Na ndio maana kuna elimu za watu wazima. Sasa hivi tunasomea ukubwani. Kuna watu wengine watu wazima leo wanasoma, mtu ana miaka 60, miaka 50 anasoma kwa tabu sana. Tumieni nafasi hii. Fursa hii mmeipata, muitumie. Ndugu zangu, watoto wangu, tumieni fursa. Katika jambo baya mtafanya makosa, mmepata fursa afu mkashindwa kuitumia. Mnajengewa madarasa mazuri kwa sababu ya kuitumia fursa. Wazazi wenu wanahangaika usiku na mchana, hamjui fedha wanapata wapi. Wengine wanakwenda wanakaba, wengine wanakwenda wanakopa, wengine wanadhulumu kwa ajili yenu nyinyi. Mnatupa mtihani, imetupa kazi kubwa sana. Msione hivi sisi wazee. Hamjui kazi gani tunaifanya mpaka nyinyi mnasoma. Kila mtu ana jambo lake. Wazee wanahangaika, wanakwenda mashamba huko. Wanafanya kazi nyingine za hatari. Almuhimu nyinyi mpate elimu, msome. Leo utashangaa mimi na miaka 50 na kitu hapo sasa. Lakini unakuta mtoto juzi kazaliwa tu, na mtoto wangu mmoja sasa hivi unakuta anaendesha gari. Tayari ameshanunua gari. Ana nyumba yake, amemiliki, anafanya shughuli zake. Mimi nimemzaa lakini ananipita. Kwa sababu ya nini? Ana elimu, maisha yake yamekuwa mafupi. Usiposoma kila kitu kwako kizito, kichwa kinakuwa kizito, ubongo umejaa takataka. Sasa njia ya kuondoa hizo takataka ni kusoma. Na wasihi sana katika jambo baya ambalo mtalifanya nyinyi vijana wa sasa na nyinyi vijana wa Samia, msipoitumia fursa hii, mtakwenda wako watu kule wanafanya kazi za ovyo mitaani huko. Na sasa hivi elimu unamaliza form 4 yako haina msingi wote. Unamaliza form 6 haina msingi wote. Kila jambo lipo. Leo ukisema wewe form 4 umemaliza hapa, wako wengine form 4 chungu mzima kule wanauza karanga. Ukisema form 6 wako wengine kule wanauza mahindi. Sasa lazima msome vizuri. Usijione hapo umemaliza form 4 yako, umepata form 4, umepata si form 3. Hapana, jitahidini msome, potezeni muda. Mtumie mzee, mwambie mimi nataka kusoma mpaka dakika ya mwisho. Siku hizi unaona madaktari kina Biteko au kina Daktari Biteko, Daktari Samia, kina Jafo au sijui nani, wote wanataka udaktari, wanasoma ukubwani. Sasa nyinyi lazima msome. Sawa? Tumeelewana?
Ndio.
Kitoka hapa mawazo yenu mjue maisha yetu sisi, ili tuwe na sambusa, maisha yetu ni kusoma. Acheni vitu vingine vyote. Kuna mambo ya upotovu wa maadili. Sasa leo hebu niambie, hivyo thamani yako kweli karanga? Thamani yako chips? Unauza utu wako kwa chips, unaharibu maisha yako sababu ya chips. Una haraka ya nini? Leo ukitaka kula chips soma, utakula chips sio hizi chips unazokula hizi takataka. Utakula chips classic zile kwa sababu una pesa. Leo ukitaka simu mtu akushawishi kwa simu kwa sababu hujasoma utapewa simu ya shilingi 10,000 5,000. Ukisoma utanunua simu ya milioni 2, milioni 3, milioni 4 kwa sababu una pesa.
Una nyumba, utapata nyumba nzuri kwa sababu na nini? Una elimu, utajenga nyumba unavyotaka wewe. Ukitaka kazi utapata kazi bora kwa sababu umefanya nini? Umesoma. Wazee wenu wamesema maneno mengi, mimi nabaki katika eneo la kuwasisitiza kusoma. Lakini haya yote haya yanapatikana kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Ndugu zangu, nataka niwaambie vijana, katika ziara hii mkoani mwenu kwa siku 6 tunakagua miradi ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani. CCM ilipita kipindi cha 2020 ikanadi ilani yetu. Tunapita kukagua miradi, tunakuja mashuleni, tunakuja katika miradi mbalimbali, miradi ya maji, umeme na kadhalika. Tunaona maendeleo makubwa. Madiwani wanafanya kazi nzuri, mbunge wenu wanafanya kazi nzuri sana. Kazi ya cherehani ni kushona, manake unachukua pande hii na pande hii unaunganisha. Ukikuta barabara mbovu inashonwa. Mbungeni wanafanya kazi ya kushona, barabara inatengenezwa. Maji hakuna, anashona. Cherehani kazi yake ni kujenga, sio kubomoa. Sijawahi kuona cherehani inaharibu. Cherehani kazi yake ni kujenga. Kwa mna bahati mmepata mbunge mzuri. Waambieni wazazi wenu, nyinyi wapiga kura, katika jambo ambalo mtakosea kuto kuwashawishi wazee. Ikifika mwaka 2025 sisi viongozi wa kitaifa tunamuona mbunge wenu anafanya kazi nzuri. Na mimi nilikuwa mbunge najua, mbunge ovu mimi najua, lakini mbunge huyu anafanya kazi kubwa ya maendeleo. Anahangaika. Mimi katika TV pale wakati mwingine kwa muda mfupi, sina sema kipindi cha miaka 5 cha kujifunza, lakini yeye tayari ana uwezo mkubwa wa kuendesha jimbo na bunge. Mchangiaji mzuri bungeni, muda mwingi anatumia bungeni, msemaji mzuri na ana connection nyingi. Pamoja sisi tuna maelekezo ya rais, lakini yeye amesisitiza, maana shule ziko nyingi, lakini akasisitiza kwa sababu tuendeni tukaangalie. Kuangalia kwetu sio tumekuja kutembea, tunaangalia na changamoto hizi ambazo zimepungua ili tuweze kuleta fedha zaidi, miradi iende. Tumwambie Daktari Samia Suluhu Hassan alete fedha. Samia Suluhu Hassan rais wetu ana mawazo mazuri na ana malengo makubwa ya wasichana. Amejenga shule za wasichana 26 kila mkoa. Amejenga shule hizo. Na hizo fedha, hizo shule zimetumia bilioni 108. Na wanafunzi sasa hivi bilioni 108. Na wanafunzi takriban 4,000. Lengo lake kuona wasichana wanapiga hatua. Wasichana wakipata elimu nzuri, wakisimamiwa vizuri, na ameona changamoto nyingi za wasichana, lakini hajawacha vile vile wavulana. Wanafunzi, shule imejengwa zaidi ya shule 400, madarasa zaidi ya 20,000, vifaa mbalimbali mashuleni vimeletwa, mambo yanakwenda mazuri. Zamani unatembea huko shule za makuti zile, walimu hakuna, lakini sasa hivi kuna walimu na walimu wenyewe na wasomi. Kikwete siku moja alikuwa namsikia anasema kuna wakati wanafunzi wengi walifeli, wakawa wanatafuta kujua wamefeli kwa nini. Wakachukuliwa walimu wakasema tuwafanyie mtihani walimu wao darasa 7. Walimu wenyewe wakafeli vile vile. Sasa niambie kama walimu wenyewe walifeli, wanafunzi inakuwaje? Wale walimu walifanya mtihani wa darasa 7 wakafanywa mtihani wakafeli. Sasa nyinyi mna walimu wasomi, watumieni. Lakini walimu tunawapongeza sana. Fanyeni kazi ya kuwalea watoto wetu hawa. Ndani yake iko faida kubwa sana kwa walimu. Nyinyi mnaweza kuona jambo la kawaida. Humu ndani humu kuna watu wakubwa sana. Humu ndani kuna watu wakubwa. Unaweza kuona mtu wa kawaida tu humu ndani. Mungu ana njia zake nyingi sana. Unaweza kuona mtu mdogo tu, malaika wa Mungu. Unaweza kuona mtu ana jambo lake humu, ana uwezo mkubwa, na kauli tu akisema. Ana vitu vingi humu hapa ndani hapa wako watu. Sasa unapowafundisha watu kama hawa, na wewe unapata baraka kubwa, kwa sababu hawa ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Mungu amewaleta duniani, wewe unakaa unapoteza muda wako, unapoteza muda. Chukua kama ibada. Usichukulie kama hii jokes tu hapa nakuja nipate mshahara nini, hapana. Chukulia hii ni ibada yako wewe, ni sadaka yako unaitoa kwa Mwenyezi Mungu. Kesho utaikuta hii akhera. Mimi naamini utaikuta. Kila jambo jema unalifanya utalikuta. Na ukifanya mabaya utayakuta. Na yako mambo ambayo unalipwa duniani na yako mambo unalipwa akhera. Wewe katika dunia hii kuwa na kitabu chako. Na nyinyi wanafunzi chukueni elimu hii. Anzeni na kitabu chako, andika. Kila jambo baya unalifanya andika. Na kila jambo, alafu mwisho wa mwezi unapiga hesabu hiyo, mabaya mangapi umefanya, alafu na mitihani andika. Utaona yako mambo unayafanya, yako mambo kabisa unafanya unalipwa hapo hapo. Ukibaka mtoto wa mtu basi na wewe utabakwa.
Kama hujabakwa wewe, atabakwa mwanao, kama sio mwanao mjukuu wako, kama nani, kizazi na kizazi kitakuja kitalipwa tena, itafanya vibaya zaidi. Na haya nasema watu ambao wamefanya mambo mabaya waangalie kichwani mwao, wakumbuke. Kama ulidhulumu na wewe utadhulumiwa tu. Kama sio wewe, mkeo atadhulumiwa, mwanao atadhulumiwa, mjomba wako atadhulumiwa. Kila baya unalifanya sio lazima likukute wewe tu, lakini damu yako itakukuta. Sawa? Sisi leo viongozi, mimi babangu alikuwa meya Ilala pale miaka karibuni 40 alikuwa diwani, baadaye akawa meya. Mimi sikutegemea kama nitakuwa kiongozi, wala sikupanga, lakini kwa sababu tuna damu yale ya uongozi imekuja automatically, nimekuwa kiongozi. Kwa kila kitu mkifanya malipo yako hapa hapa, kwa sababu mzee amefanya kazi ya uongozi ya kuwatumikia watu na sisi tumeingia katika kazi hiyo. Kwa hivyo ni malipo yako duniani. Fanyeni vizuri.
Si unaona mambo anayofanya Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais anawapenda sana watoto wake. Na amesema kwamba chini ya utawala wake yeye Rais Samia Suluhu Hassan hakuna mtoto atakayekaa chini. Uongo kweli? Chini ya utawala wake madarasa yenye mabati mazuri na madirisha ya aluminium. Uongo kweli? Mnajionea madarasa alojenga? Lakini amesema ishii hapo. Watoto wa kike wanaotembea umbali mrefu, wanaokutana na changamoto maeneo ya katikati, ili waweze kusoma, waepukane na changamoto, anawajengea mabweni ambayo yatafanya watoto wale waweze kwenda prep. Si mnajua raha ya mabweni? Maana ukienda wakati mwingine unasoma shule, walimu wanapambana, lakini ukifika nyumbani mambo ni mengi, si ndio? Lakini ukiwa kwenye bweni, walimu wanafanya utaratibu, jioni mnajisomea, ufaulu unaongezeka, na baadhi yenu hapa atatoka rais, maraisi, eh? Mnanielewa? Ndio. Jiamini, hapa anatoka maraisi, mawaziri, waneki, madaktari, walimu, mainjinia, wabunge, wakuu wa wilaya. Samia Suluhu Hassan oye! Kikubwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwa tunajua anatupenda. Unampenda anaye.
Mazuri mmeyasikia, si ndio? Kwamba Daktari Samia amewaletea madarasa safi na sasa anawaletea bweni la kisasa watoto wa kike, si ndio? Sasa ni imani yake kwamba hamtamwangusha. Tuko sawa? Maana yake ni nini? Anatarajia hapa kupata watoto wenye nidhamu, wenye weledi, wasomi wazuri na makada wazuri wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kama ambavyo mnatuona sisi tulioko hapa mbele, tuko sawa? Sasa mtakaporudi nyumbani leo, mkikutana na wazazi, mseme jamani, leo tumetembelewa na jumuiya ya wazazi pamoja na Chama cha Mapinduzi, viongozi wake na serikali, wakiongozwa na mneki anayetokana na wazazi wa halmashauri kuu ya CCM taifa nini? Taifa nini? Wamekuja kuangalia mambo mazuri ambayo ameyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan katika shule yetu. Nyinyi mmepata bahati kubwa sana, pigeni makofi. Na leo mmepata picha ya pamoja na wazazi wenu, sisi tuko hapa, si ndio? Sasa niwaombe wanangu, swala la maadili, tuko sawa? Kumekuwa na mmomonyoko mbovu sana katika nchi yetu, hususan nyinyi vijana. Sisi tulitii tukalelewa vizuri na wazazi na walimu wetu. Kwa ni imani yangu na nyinyi, tuko sawa? Msikilize wazazi, msikilize walimu, na huko manyumbani unapotoka kuna viongozi, tuko sawa? Ukimuona jamaa na kumendea mendea mtoto wa kike anataka kukuharibia taswira yako ya maisha, tuko sawa? Mripoti mara moja kwa walimu, tuko sawa? Na tuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi, tuna makatibu elimu, malezi, maadili na wako kuanzia kwenye matawi yetu kule mpaka mkoani, tuko sawa? Mnanipata vizuri watu wazuri? Kwa ni imani yangu nyinyi mtakuwa kielelezo Bora. Nyinyi leo mliotembelewa na wageni ndio mwe wa mfano katika halmashauri yetu ya Ushetu, si ndio? Si ndio watoto wazuri? Ili Daktari Samia aendelee kuwashushia maendeleo mazuri zaidi. Tuko sawa? Tuko sawa watu wazuri?
Lakini pia nikushukuru sana mgeni wetu kwa kukubali kupita katika shule yetu ya sekondari ya Chambo. Vijana wangu hawa muda mwingi niko nao, tumepeana mikakati mizuri. Kila shule tunakubaliana kwamba sisi mwaka huu tunaenda kufaulisha. Juzi nilikuwa na walimu wote wa shule za sekondari zaidi ya 340. Niliwaita kuwapongeza kwa kuvunja rekodi. Kwa miaka hii mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ufaulu kwa Ushetu umeongezeka kwa kiwango kikubwa mno. Ndio maana mgeni rasmi nikaona sio jambo zuri kuwaona walimu wanajeshi hawa, makamanda hawa wanaokaa na watoto wetu, wanaowafundisha watoto wetu, wanawafaulisha vizuri, angalau tupate muda wa kula nao chakula. Tulikuwa nao wamefurahi sana. Lakini pia tukawapa vyeti wale walimu waliofaulisha kwa kiwango kikubwa, na kwenyewe tukawapongeza. Lakini pia mwaka jana mtihani uliofanyika, mheshimiwa mgeni rasmi, waliofanya mtihani kwa Ushetu walikuwa 1491 wanafunzi, lakini tulipata division 1 zilikuwa 62 za pointi 7, pointi 8, pointi 9. Turakishana maganga wazee. Lakini hiyo ni division 1. Kutoka division 1 10 10 mpaka tumeenda 62. Lakini division 2 walikuwa 246. Jipigeni makofi. Division 3 walikuwa 318 kutoka kwenye jimbo la Ushetu. Ni Mheshimiwa Rais, na hawa ufaulu huu umeongezeka kwa sababu hapo unavyoona maabara ya kisasa unaiona pale, milioni 38 za Mheshimiwa Rais zimelala pale. Lakini pia ukienda kule nyuma kuna madarasa mapya ya kisasa yenye mabati ya msauzi milioni 222 na laki 4 na zenyewe zimelala kule. Kazi inafanyika chini ya usimamizi wa walimu wetu, mkurugenzi wetu wa halmashauri, mkuu wetu wa wilaya na kamati za siasa za wilaya na mkoa. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanyika katika jimbo la Ushetu. Lakini pia hapo unapoona tumepambana kushirikiana na wazazi, nguvu za wananchi, mkurugenzi na ofisi ya mbunge, tunaenda kukamilisha jengo hili ili watoto wetu wa kike wawe wanabaki hapa hapa kula kitabu. Chambo oye! Ombi langu kwenu ni swala la maadili kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi. Naomba hili tuwe makini. Mheshimiwa DC amesema ukigusa hapa ni pamoto, ukigusa huko ni pamoto, ukigusa wapi ni pamoto. Na kweli mzingatie hili, hali imebadilika, ulawiti ni shida, eh? Vijana wetu wa kiume wanaharibiwa. Kuna mashirika wakati mwingine yanazunguka, mnakutana nayo kule mtaani. Toweni taarifa kwa mkuu wa wilaya, toweni taarifa kwa mtendaji wa kijiji, toweni taarifa kwa mtendaji wa kata, toweni taarifa kwa walimu wenu. Ukikutana na mtu njiani ambaye humuelewi, humjui, anakwambia njoo nikupe vitumbua, njoo nikupe chipsi, njoo nikupe karanga, njoo nikupe vitabu, achana naye. Achana. Msidanganywe kwa chipsi kwenda kuharibu maisha yenu. Na mimi waambieni, na jana niliwaambia, chipsi ziko wapi? Nyumbani. Sisi tuna michembe yetu inatutosha. Sisi tuna viazi zetu. Sisi tuna maparage yetu. Nawaomba sana watoto wangu, na nikawasihi kabisa mzingatie yale masomo magumu, ndio msingi mkubwa wa nchi yetu. Masomo. Kwa hiyo niendelee kuwasihi. Chambo oye! Wale ambao hawawezi masomo magumu wameanza kunong'ona. Na wajua tu nimeshaanza kuziona sura. Lakini swala la maadili mlizingatie. Vaeni kwa heshima, acheni mambo ya krimu, waepukeni watu msiowajua, toeni taarifa kwa wazazi wenu. Tumeelewana? Nendeni mkasome, ingieni darasani kusoma, kujenga uchumi wa familia zenu na kujenga uchumi wenu.